Kwa juzi pale tukianzisha ile barabara Bombo pale, ndio akanikumbusha tulikuwa kuna ahadi, mimi nilikuwa naona ahadi ishamaliziwa, kumbe ahadi ilikuwa haijakamilika. So nikamwambia basi niacha niende Nairobi, nikirudi kutoka bunge Ijumaa nitakuwa huko tukamilishe hiyo ahadi. Si ni kweli sana? Si nilikwambia hivyo?
Ni kweli, ni kweli.
Na tukacommunicate asubuhi, nikakwambia ni rangi gani, akaniambia either green au orange. Basi na mimi nimepata za orange na ball mbili. Ilikuwa hii ball mbili pia, sio?
Sasa huyu ndo coach huyo.
Huyu ndio coach. Haya, coaches.
Moja kwa mbili.
Haya. Hizi ni 14 plus ya gole.
Okay, sasa asante.
So hiyo kitu yote sisi tushatimiza.
Kuja huku.
Haya, jazi za Mantubila, mipira ya goalkeeper, maneno ndio hiyo. Kisima cha Loma kinaendelea?
Tumepata fundi kidogo, anasema na wind up alafu ndo tutaanza, lakini we are mobilizing mheshimiwa.
Ehe. Sawa. Haya.
Sawa sawa, sisi tunashukuru bwana mheshimiwa. Ni muda mrefu kweli, tumesubiria kwa muda mrefu, lakini tunashukuru finally tumepata jezi na mipira miwili. Siku zote mimi huwa naamini wakati wa Mungu ndio wakati mwafaka, na so far sahii tuko karibu ligi nne ama tano ya FKF inaanza hivi.
Kabisa.
On Sunday tunafaa kusafiri kwenda Wayani kwa ajili ya game hizo. So ni wakati mzuri pia imefika, na sijui kama unaweza kusaidia zaidi ama hapo ndio imefika kwa ajili ya nauli tu, maanake hao wachezaji huwa mara nyingi sisi ndio watu tunawalipia, na kwa sababu tuko kwa ligi karibu kama nne, hata juzi nikamwambia sasa mahali nimefika nimelemewa kidogo, kwa hivyo kila mchezaji afanye nini, aangalie vile atafanya, lakini pia ni changamoto, unaweza kwenda nao ama uende peke yako.
Ajisimamie.
So chochote kile sisi tunapata huwa tunashukuru, huwa hatuweki kiwango, tukipata hivi ndio itakuwa sawa, lakini chochote kile tunaweza kupata tutashukuru. Otherwise, Mungu akubariki na usipotee hapo, nakaribishwa wakati wowote, unacho hauna, wewe njoo.
Sawa. Sawa. Sikia hiyo.
Asante sana.
Haya, mimi nimesikia hiyo maneno chairman amesema. Nafikiri ni changamoto ambayo tuko nayo kwa timu zetu zote za Kisauni. Kukiwa na ligi tu kidogo out of town, huwa tushamaka. Maana hatujui kutakwendaje. Ndio pale inabakia mwisho unasema maybe chairman aingie mfukoni, akikosa yabidi rejea kwa maplayer bana, kila mtu ajipange, twende hii game. Mwisho saa nyingine tunatoa walkover, si kwa kutaka kwetu, lakini kwa sababu ya zile hali zilivyo, inabidi tunaachilia game inaenda, points tatu tunazipoteza. Lakini tumekuja na mfumo mpya sisi ambao najaribu kwenda nao polepole. Nataka tuangalie vile utakavyokuwa unavyofanya. Kwa sababu hizi changamoto ni common and they cut across all the teams in Kisauni. Ukianzia huko kwetu Mjambere, uje Magogoni, uende Junda, uingie Mtopanga, uende Mwakirunge, Bamburi Ward hapa, uingie Shanzu. Kila timu tupo tunao timu ya mtaani, shida ni zile zile. Shida ni common kabisa. Pesa ya referee hatuna. Ikiwa ni subscription, ikifika wakati huo ni kizungumkuti. Tukiwa na game out of town ni balaa. Forget allowance za players. Hata hiyo huwa hatuzungumzii kwa sababu hii tuna play, tunasema ile well play tu.
Hakuna.
Tumecheza vizuri ni well play. Hizi ni changamoto ambazo tumekuwa nazo. So mimi nimejaribu kuja na a different approach kuhakikisha yani hizi timu zetu hata kama ni kwa kiwango kidogo ziweze kujisimamia. Hata kama ni kiwango kidogo, iwe hizi vitu vidogo vidogo timu inaweza kujisukuma. Na juzi nimeanza na pale Pamashap. I bought them a boda boda. Nikawakabidhi, si ya loan, si ya nini, a new boda boda nikawakabidhi. Nikamwambia hii na tumeregister kwa jina ya timu. Tukasema ile ndio kutoka katika ile boda boda iende katika kiti ya timu. Ili siku kama ya leo ambao kesho kutwa mnaenda Wayani, hauna haja ya kutafuta player. That 400 shillings a day in a week, in a month, it's a lot of money. You can easily make between 10 and 12,000 a month. Na on top of it, ime create employment kwa one of those vijana ambao wana train kwa ile team. Sasa unajua tuko na hiyo issue in hand. Fare ni ngapi kwenda Wayani?
At almost 4K.
4K.
To and fro.
Haya, 4K nitapeana. Ile wazee walikuwa wanywe chai, wacha iende kwa timu, iende game au vipi?
Kose basi jamaa.
Amen.
Sasa wazee watakosa chai kama juzi tukapeana ile ya wazee ikaenda kwa mazishi. Si ndio?
Basi pia mshaleta mazishi mengine.
Wataelewa, wataelewa,
Haya, wataelewa.
Muje na ushindi basi.
wataelewa.
Haya. 4K ndio hiyo.
Wazee wangu wataelewa.
Wacha
Manake wao ndio wangeumia.
Wangeumia, sio? Haya, ile ilibakia basi kidogo pia wewe utakunywa chai bana, hata kama ni kidogo, simpate nani basi. Hii kidogo tu, hata kama watu watakunywa chai. Eh?
Tony,
Ah, mzee wa mtaa. Hata kama ni kidogo, kile kingine chote kimeenda pale. Hata